Na hii ni sehemu ya 11 ya simulizi hii ya kweli kabisa, simulizi nzuri ya kusisimua itwayo Kiburi cha Uzima. Katika sehemu ya 10 tumemuona Kanyerere Dingo alivyojitosa katika maji na kisha akaangukia katika mikono ya wanajeshi wanaosadikika kuwa ni wa Uganda. Akiwa anaamini ile ni pona pona yake, anakabidhiwa kwa mtu mfupi mweusi ambaye anapata mashaka kuwa yumkini ni Mtusi. Je, ni wapi ambapo amepelekwa na nini hatima yake? Tafadhali twende sambamba katika sehemu hii ya 11. Sijui niliandikishwa kwa jina gani, hata sitambui waliweka maelekezo ya wapi ambapo nilikuwa natoka, lakini yote haya yalikosa maana kwa wakati huo. Watu walitoka pale ndani kwa kuyasikia majina yao na mahali ambapo walikuwa wanatoka. Ilikuwa ni kambi ya wakimbizi iitwayo Shugerezi, kaskazini mwa nchi ya Uganda. Ni huko ambapo nilikuwa nimefikishwa bila maelezo ya aina yoyote ile. Mimi kwa akili zangu za vidato vinne niliamini kuwa kambi ya wakimbizi ni mtu mwenyewe anayekimbilia kuomba hifadhi kwa sababu ya machafuko katika nchi anayotoka. Lakini kwangu ilikuwa tofauti sana. Nilijikuta natokea katika maporomoko ya mto Kagera nikiwa manusura wa kifo mara kadhaa. Sasa nimetupwa katika kambi ya wakimbizi. Yawezekana kwa wakati ule hakika nilikuwa mkimbizi, kwa sababu sikuwa na uhakika wa wapi ambapo nilikuwa naelekea. Mara kwa mara nilijikuta katika mkanganyiko wa kushindwa kuelewa ni kipi ambacho nilikuwa napigania. Je, ni kuwa hai ama kuupata uhuru? Lakini kabla sijapata muafaka wa maswali yale, nakosa uhakika ikiwa ule uhai ndio nimebaki nao hadi wakati ule niliupigania ama uliendelea kuwepo kwa sababu ambazo sizitambui. Ndani ya Shugerezi nilifuta vidato vyangu vinne kichwani na kuwa kama kichaa ambaye hana kitu kingine anafanyia makopo yake, lakini anapambana yaendelee kuwa katika himaya yake. Mimi ndikuwa sina tena thamani ya uhai, lakini niliendelea kupambana kubaki hai katika kambi ile ambayo imezungukwa na wanajeshi wa Uganda kila kona na kila wakati. Hakuna ruhusa ya kutoka hovyo, na kuna mipaka hupaswi kuivuka, ama la unafyatuliwa risasi. Kama kulia, nilishalia sana kuwa natakiwa kufikishwa nchini Tanzania, lakini siku pekee niliyopewa jawabu, nilielezwa bayana kuwa hata toka mtu hata mmoja katika ile kambi mpaka pale ambapo itamalizika vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Rwanda. Hapo rasmi nikaanza kuyaishi maisha mengine ya ajabu. Lakini acha nikusimulie, ili kabla haujalia kuwa wewe unaandamwa na shida nyingi, basi ukumbuke kuwa mimi Kanyerere Dingo niliwahi kuikimbia amani nchini Tanzania, nikaifuata vita nchini Rwanda na kisha nikaangukia katika ukimbizi nchini Uganda, Shugerezi, kaskazini mwa Uganda. Walinieleza kuwa hapo awali hali haikuwa mbaya kiasi kile, lakini baada ya hiyo vita mambo yamebadilika, huduma zimekuwa duni na nguvu nyingi imeelekezwa katika ulinzi na usalama wa nchi ya Uganda. Na hapo ndipo yashuhudia mengi ya kutisha. Wakimbizi wanawake walikuwa na watoto wengi na mimba zilikuwa sio kitu cha kuuliza pale kambini. Watoto wengi walikuwa ni wa wanajeshi wanaolinda ile kambi. Wakimbizi hawakuwa na haki ya kusema hapana. Kitu pekee walichoachwa nacho ni uhai, kwa sababu mashirika mbalimbali yalikuwa yanaleta msaada wa chakula. Lakini kinyume na hapo, hapakuwa na uhuru wala amani. Na hapa uliokosekana ulikuwa ni uhuru wa miili yao. Wanajeshi waliwafanya vile walivyotaka na kisha wakiwaacha wateseke na mimba zao. Ujio wangu katika kambi ile ilikuwa ni sawa na niliyeingia na balaa jipya. Baada ya tetesi kuvuma kuwa ndani ya ile kambi ndipo mkakati wa vita vya Rwanda ulianzia, na kuna baadhi ya wakimbizi ndani ya ile kambi ni washirika wa moja kwa moja mkakati ule. Kambi ya wakimbizi ikageuka kuwa kambi ya kijeshi. Adhabu zinatolewa kila mara, huku tukishurutishwa kumtaja mtu ambaye anahusika na mkakati ule kutokea ndani ya kambi yetu. Mimi nilijitetea kuwa nimeingia hapo huku mauaji yakiwa yameanza nchini Rwanda. Hakuna aliyenielewa kwa sababu niliingizwa pale bila maelezo yoyote. Hakuna jina wala tarehe ya mimi kuingia, sahau kuhusu uraia wangu. Kwa hiyo waliamua wenyewe kuniita Mrundi sawa, Mnyarwanda sawa, Muethiopia, Mkongomani, yote sawa.
Suala la chakula ambapo hapo awali lilikuwa linaenda kwa ratiba maalum likageuka kuwa mojawapo ya adhabu. Tunanyimwa chakula kwa kigezo kwamba tukishiba sana tutakuwa na nguvu za kuendelea kuficha siri za kukataa kata kata kuwataja waliohusika katika kupanga mkakati wa yale mauaji ya kimbari. Mojawapo kati ya jambo lililosababisha nilichukie jeshi ni ushuhuda wangu nchini Rwanda, na hiki ndicho kishuhudia katika kambi za wakimbizi nchini Uganda. Wanajeshi hawakujali jinsia wala umri, wakisema hakuna chakula, hii ni kwa watoto na wanawake, wazee pamoja na wanaume. Wanawake waliokuwa wananyonyesha watoto walikosa maziwa kwa sababu ya kukosa chakula. Watoto wakawa wanapoteza maisha vifuani mwa mama zao. Hakuna aliyejali. Hapo nikaanza kuiona ile maana halisi ya kuwa mkimbizi. Hauthaminiki, hauaminiki mbele ya mtu yeyote yule, na kufa ni haki yako na hakuna yeyote kukulilia. Wakati haya yanayotokea kina mama, ghafla nami nikajikuta katika msoto mpya wa kuugua vidonda vya tumbo. Utamlilia nani kambini? Nani? Hakuna. Kila mmoja anajililia yeye na shida zake. Na ukifanikiwa sana kupata dawa utapewa kidonge ambacho haujui hata jina lake, na utaambiwa kuwa kinatibu kila aina ya maradhi ya mwili. Kambini Shugarezi lilikuwa suala la kawaida mtu kupoteza maisha akiwa mbele yako. Utakachofanya baada ya kugundua amekufa ni kuhama kutoka sehemu ile na kwenda kuketi pengine ukingoja siku yako ya kufa. Askari ukimshtakia kuwa kuna mtu amekufa, atakueleza kuwa unapaswa kumchukua na kwenda kumfukia. Hivyo kuepuka adhabu ile ya kuchimba shimo la kaburi, mtu alikuwa anaachwa aendelee kuliwa na wadudu. Harufu ikiwa kali sana, ndipo wanajeshi watachukua hatua ya kumzika. Hayo ndo maisha ndiyoishi Shugarezi. Maisha yalikuwa yanauondoa ule ubinadamu katika maana halisi ya kuzalisha roho isiyoweza kujali tena. Kutojaliwa kule katika ile kambi, chakula kibovu tena kisichokuwa na ratiba maalum, pamoja na lundo la miili isiyokuwa na uhai, ikazua kizaazaa kingine, likalipuka gonjwa la kipindupindu. Ndugu msikilizaji, nitumie kauli hii. Tuliachwa tufe, tumalizike. Hapo awali ungeweza kupatwa na tatizo ukakimbilia kwa mwanajeshi akakusikiliza hata kama hatakusaidia. Lakini baada ya mlipuko wa gonjwa lile, wanajeshi waliokuwa wanailinda ile kambi ya wakimbizi walitoa tangazo kuwa hakuna mkimbizi anayetakiwa kuwasogelea. Ukikiuka wanakufyatua risasi, wanakuua. Hiki ndio kiwa kinawatoka katika vinywa vyao kila uchwao. Ukigeuka hivi unatishiwa kuuawa, ukisema vile unafyatuliwa risasi. Kwa nini nisilichukie jeshi? Huduma ya vyoo ilikuwa mbovu. Maji ya Ziwa Victoria bado hayakutakiwa kutumiwa na mwanadamu yeyote nchini Uganda kwa sababu bado miili ilikuwa inaendelea kuongezeka katika ukanda huo. Hivyo vyoo vichache vilivyokuwepo havikuwa na maji. Hii ikapelekea wakimbizi kujisaidia na kutapika popote pale. Kufikia nguu hii, nikaamini sina tena uwezo wa kuendelea kuishi. Nilikwepa kifo cha risasi, visu na mapanga, kujitosa majini, na sasa najiona nilipangiwa kupoteza maisha kwa gonjwa hatari la kipindupindu katika kambi ya wakimbizi ya Shugarezi kaskazini mwa Uganda. Kile kipindupindu kikazua jingine liloleta maafa. Kulipuka kwa gonjwa hili kukasababisha pia hata wakati wa chakula wahusika wanakitelekeza chakula, kisha tunapigiwa kengele kutaarifiwa kuwa ni wakati wa chakula. Ilikuwa mara nyingine kujiona nikiwa nahusika katika kukatisha maisha ya mwanadamu mwenzangu. Hapa ilikuwa jadi ni moja tu, mwenye nguvu ndiye atakayeishi. Wao walituhofia sisi kwamba tutawaambukiza kipindupindu. Sisi hatukuogopana, tukakipigania chakula. Ndugu msikilizaji, ukifanikiwa walau kupata tonge mbili za ugali, mshukuru Mungu kwa sababu utakavyopiga hatua mbili nyuma utakutana na maiti aliyekosa chakula kisha akaishia kukanyagwa na wagombania chakula hadi akapoteza maisha. Nakusihi sana mlimwengu, amani ulionayo ishikilie sana, na kama yupo mtu anapigania amani yako, tafadhali muheshimu mno. Huyo ndio anayefanya dunia iwe na maana kwako. Pasi na amani, dunia si kitu. Wakati haya ya kipindupindu na kugombea chakula yakiendelea kushika kasi, huku watu wakizuiwa kufanya migomo aina yoyote ile ya kuhimiza kuachiwa uhuru warejee kwao hata kama kuna vita, mara likatokea jambo ambalo hadi leo linanistajabisha. Nchini Rwanda ni redio pekee iliyohamasisha vita ile iliyoondoka na maisha ya mamilioni ya watu. Redio tu, naam, redio Ilitazamika kama kitu kidogo sana, na aliyetumia redio ile hakutarajia kama yatazuka maafa makubwa kwa sababu ya neno lake moja tu. Hali kama ile ile ikajitokeza katika kambi yetu ya wakimbizi nchini Uganda, na sababu kubwa ilikuwa ni upepo. Upepo tu. Hiki ndo kilikuwa chanzo cha yote kwa uhakika. Tukiwa katika kambi ya wakimbizi katika ile vita wenyewe kwa wenyewe, hapakuwa na uhuru wa kupata habari juu ya nini kinachoendelea. Zilibaki kuwa tetesi tu kuwa kuna vita wenyewe kwa wenyewe, hivyo tu. Ikaangukia siku ya mwanajeshi aliyekuwa katika lindo akiwa anasoma gazeti na kisha kulisahau pale alipokuwa ameketi, likapeperushwa na upepo na kutufikia kambini. Likaokotwa na mkimbizi wa Kitusi ambaye alijumuika na wenzake kusoma habari inayoelezea kuwa hadi kufikia siku ile jumla ya watu 400,000 walikuwa wameuawa na wauaji wakiwa ni Wahutu. Gazeti lile liliambatanisha picha za gari zikiwa zimebeba miili ya maiti. Pembeni ya picha ile palikuwa na picha ndogo ya watoto wawili wakiwa wamekatwa mikono, na pembeni ni maiti mbili ambazo zilielezwa kuwa ni za wazazi wao. Tatizo likaanzia pale. Gazeti lile likaanza kupitishwa kwa Watusi wengi waliopo pale kambini. Wakati nchini Rwanda Wahutu walikuwa wengi kuliko Watusi, ila katika kambi za wakimbizi Watusi walikuwa wengi kuliko Wahutu. Hawa walikimbia mnamo mwaka 1993 ambapo ilitokea mauaji ya Watusi zaidi ya 1000 na nyumba zao kuchomwa moto. Wakati huo Paulo Kagame na chama chake cha RPF walipoonekana kuanza kushamiri nchini Rwanda. Ile chuki ya kuchomewa nyumba na kisha ndugu zao kuuawa katika miaka hiyo ikaibuliwa upya, wakichanganya na hali ya kambini ilivyokuwa kwa mateso, wakazihamishia chuki zote kwa Wahutu. Naam, nikajikuta kwa mara nyingine tena nipo katika vita ya wakimbizi kwa wakimbizi, lakini tofauti ni moja tu. Wakati awali nilionea huruma Watusi, ila awamu hii nilionea huruma Wahutu. Kila panavyokucha mwili wa Muhutu unakuta umeuawa kwa kunyongwa ama kuchomwa na vitu vikali. Mwanzo ilianza kwa siri, lakini baadaye Wahutu wakapaza sauti na kuwashutumu Watusi kuwa wao ndo wanahusika. Balaa jipya likaibuka ambapo Watusi walivyokiri kuwa ni wao na wataendelea kuwaua. Vita ikaibuka katika kambi. Huu sasa haukuwa mgomo wa kutishiwa risasi na wanajeshi. Likaibuka vurumai la wanajeshi kulazimika kutumia risasi kwa lengo la kuua. Wanafyatulia mtu yeyote risasi ambaye anajaribu kuwasogelea ama kujaribu kutoroka. Yalikuwa maisha ya mashaka makubwa. Aliyepo nyuma yako unamhofia, anayekuja mbele yako hauna imani naye. Huku hapakuwa na bunduki zaidi ya zile za wanajeshi, hivyo silaha kubwa ilikuwa ni mawe. Nililazimika kujaza mawe katika nguo yangu kwa ajili ya kujihami, maana hapakuwa na maongezi ya we ni nani na unatoka wapi. Kuna muda unaweza kuonekana ni mfupi ukashambuliwa kama Mhutu, na kuna muda unaweza kuonekana we ni mrefu, anakutupia mawe akiamini we ni Mtusi. Nikawa sina pa kukimbilia. Jeshi nalo likaongeza nguvu katika kambi, huku watu zaidi ya 100 wakiwa wamejeruhiwa vibaya na wengine wakiwa tayari wamepoteza maisha. Jeshi likafanikiwa kutuliza ile ghasia, na kisha ikatoka amri ya rais kuwa wakimbizi wote warudishwe nchini kwao kabla hawajazua vita katika ardhi ya Uganda. Amri hii ikafanyia utekelezaji wa haraka. Wapo waliokuwa wanalia wakigoma kurejea katika nchi zao kwa sababu ya vita, lakini amri ni amri na imetolewa na amiri jeshi mkuu wa nchi. Wewe ni wa wapi? Niliulizwa na mwanajeshi aliyekuwa anapokea watu katika basi. Tanzania. Natokea Tanzania kwa Mwalimu Nyerere. Nikaipaza sauti yake. Hakuna mkimbizi kutoka Tanzania hapa, acha ujanja ujanja wako. Akanikoromea. Nikabaki kuduaa nikijiuliza ni wapi ananipeleka angali ninao uhakika kwa mimi ni Mtanzania. Sema wewe ni wa wapi? Mimi ni Mtanzania. Rais wangu ni Ali Hassan Mwinyi na baba wa taifa langu ni Julius Kambarage Nyerere. Ninatokea Mwanza maeneo ya Igoma. Mimi ni Mtanzania na majina yangu ni Kanyerere Dingo. Sasa nilishupaza misuli ya shingo wakati najitambulisha kwa sauti ya juu kuhimiza. Na hapo akaingia mwanajeshi ndani ya ile gari ambayo ilikuwa tayari kuwarudisha wakimbizi nyumbani kwao. Mimi nikitengwa katika gari iliyosheheni Watusi. Kaa, usipige kelele nitakucharaza risasi, akaamrisha. Dereva ondoa, akamuhimiza huku akifunga mlango. Ndugu msikilizaji, nililia mno.
Nililia kiasi cha kufanya kila aina ya majuto. Gari nalo likawa linazidi kuondoka, huku ndani ya gari lile pakiwa na wanajeshi wasiopungua 6. Nilijiona nimedhulumiwa sana kwa kunyimwa haki yangu ya uraia. Licha ya kujitambulisha kote kule, bado nilikuwa siaminiki. Sasa ninarejeshwa katika nchi ile yenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, na nilikuwa nimeambatanishwa na kundi la Watutsi ambao ndio walikuwa dhaifu katika vita hii na walikuwa wanauawa. Kulia kwangu kukakoma. Nisingeweza kulia safari nzima. Nikajikuta ninasinzia huku nikiruhusu nafsi yangu kupokea lolote linalokuja mbele yangu. Mwili na nafsi vyote vilikuwa dhaifu. Amka dogo, nilisikia sauti huku natikiswa. Hapa ni Tanzania, shuka upesi, potea mbali, akanieleza huku akininyanyua kutoka pale nilipokuwa nimeketi. Sikuuliza swali. Sikuuliza swali lolote. Nikakurupuka na kutoka nje. Palikuwa na giza, lakini hiyo haikuwa tishio kwangu. Ile kauli ya kusikia hapo ni Tanzania, nilisisimka mno na kujihisi nimezaliwa upya. Kweli nikakimbia na kuhakikisha sipo jirani kabisa na lile basi lilokuwa limesimama pasi na mimi kujua sababu ya kufanya vile. Bango la kwanza kukutana nalo likanifanya nitazame mbingu na kumshukuru Mungu. Biharamulo. Nilikuwa nimerejea Tanzania katika namna ya kipekee sana, nikiwa tayari nimekata tamaa ya kila kitu. Mara mtu nisiyemwona sura yake ananiamuru nishuke kwa sababu ameamini ile ni nchi yangu. Ndugu msikilizaji, sidhani kama ugumu niliopitia katika kuupata usafiri wa kuungaunga hadi kufika mkoani Mwanza inaweza kuwa simulizi ya kusisimua wala kushangaza. Hayo yalikuwa mapito ya ziada tu katika maisha yangu. Baada ya miezi miwili, nikaitazama tena kwa mbali nyumba yetu. Nikasimama kwa muda kabla ya kupiga hatua zaidi, nikaifikia na kubisha hodi. Kanyerere! Sauti ya mama ikaniita. Mama, niliamini umekufa mwanangu. Mama alinisemesha huku macho yake mekundu yakianza kububujikwa na machozi. Akanifikia akanikumbatia kwa nguvu, kisha akaanza kuangua kilio kwa sauti ya juu sana. Bila shaka alikuwa anahitaji kumaliza uchungu wote katika mwili wake. Nililia sana, lakini sio kwa sauti ya juu kama mama yangu. Hakutaka niingie ndani, badala yake pale pale aliniambia nipige magoti kisha tumshukuru Mungu kwa kila kitu. Oh, huku nikijiahidi mbele yake kuwa nitamtumikia milele. Nisingeweza kumpinga mama yangu. Kila alilosema likawa lenye heri. Baada ya mwezi mmoja na ushei kupita, nikiwa nimeketi na mama yangu sebuleni tukitazama taarifa ya habari, ilitangazwa rasmi kuwa vita ile ya wenyewe kwa wenyewe ilikuwa imemalizika, huku vifo zaidi ya milioni 1 vikiripotiwa. Na vita ile ikiingia katika rekodi ulimwenguni kuwa vita ya wenyewe kwa wenyewe iliondoka na uhai wa watu wengi sana. Binafsi sijawahi kuridhika na ile idadi, kwa sababu niliona milima na vilima vya miili ya Watusi wasiokuwa na uhai. Lakini jambo ambalo siwezi kulisahau ni kwamba katika ile orodha kuna watu ambao mkono wangu uliondoa uhai wao. Mama alinieleza kuwa Mungu anamsamehe kila aina ya mdhambi. Hata ile ya kwangu amenisamehe kwa sababu niliomba msamaha kwa kumaanisha. Na ingoja siku ya kukutana nao tena niwaombe msamaha upya. Naamini kuwa wanapaswa kunitamkia wao kuwa wamenisamehe. Ndugu msikilizaji, naitwa Kanyerere Dingo. Nina umri wa miaka 48 ninapokusimulia mkasa huu. Mkasa naendelea kuishi nao kama somo kubwa katika maisha yangu. Amani ulionayo iheshimu sana, na kama usije ukaidharau. Uzima ulionao sasa ni mali yako kwa sasa tu, sio kesho. Tafadhali, kwa lolote lile linaloambatanisha uzima wako, na kusihi sana, kamwe usijisahau na kutamba kwa sababu ya uzima wako. Kamwe usikiruhusu kiburi cha uzima. Huu ndio mwisho wa simulizi hii ya kweli ya maisha iliyomtokea Kanyerere Dingo, kisha ikaandikwa naye George Iron Mosenya. Simulizi hii pia inapatikana katika mfumo wa vitabu ambapo unaweza kuwasiliana na mwandishi kupitia simu namba 0655 72 73 25. Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho.